Mimi, Mungu, shetani na mapolisi, because definitely the first thing you have to do ni kureport. The first thing I did at 12 ni kupigia US Embassy, nikawaambia niko na mtu from the States amekuja huku amenikufia, but I'm trying to contact his family members na they are not responding.
Polisi, polisi ya.
Wakaniambia nipeane number, so they tried reaching out. So imagine you are by yourself, uko na mzungu amekukufia, na si ati amekaa na wewe 2 weeks, hata 5 days akufe, amekaa hours because alifika saa 6 akakufa the next day usiku. So mi nikashikwa tu na stress, unatumwa enda huku, enda pale, na unajua I don't know, because he was a foreigner or something, hawakumtoa kwa hiyo ventilator hadi venye ningeenda kuangalia. So nikaambiwa, "We lia, ukitosheka na kulia, enda kwa kitanda uangalie mgonjwa wako, tunampeleka kwa cold room." So I had to just kugain courage, nikaenda. Nilifeel mbaya sana, so I just had to accept it. Nikasema sawa, nikatext watu wao, just evidence, polisi wakiuliza. So the next morning I had to sleep in the hospital. The next morning kwenda hapo, nikatumwa kwa polisi, wacha mapolisi wanipeleke mbio. Ushai deal na stress ya kukufiwa plus stress ya polisi? Polisi, "Msichana, uko sure haukupatia mwana huyu jamaa ako na miaka ngapi? Uko na miaka ngapi?
Kenya, Wakenya.
Msichana, uko sure, uko sure hukupatia huyu mzee blue pill?"
Eh, Wanafikiri amekuachia pesa, wanataka pia wakule. Eh, mashetani.
Akaniuliza, "Msichana, uko sure hukupatia mwanaume blue pill?" Kaambia sijampea anything. Huyu mtu nimekuwa na yeye for the long Nikawambia na amekuanga nini mgonjwa hivi na hivi.
Hospitali wangekuwa wameona hiyo blue pill.
Wapi wanataka sijui postmortem sijui na hizo vitu zote nani analipia? Because it's a private hospital, ni mimi natoa hiyo pesa. So luckily the sister, the eldest sister, akanicall, "Sheila, what happened?" Me, I expected wanigeuke pia hao, of which they never did. Nikambeg to please, nataka tu an understanding here kwa sababu right now I'm going through hell. I'm by myself, nimekufiwa, mapolisi wananipeleka mbio. So mi niliwatafuta, ndugu yenyu alikuja, ikakuwa hivi na hivi, amegonjeka, polisi wanataka postmortem. So the lucky thing, they were on my side on that. Wakaniambia nisifanye postmortem. They believe their brother was sick, they know that the brother was sick. So wakaniambia, "So what are you going to do next?" Nikaambia mi sijui, sasa wanitumie email niende nao kwa polisi nionyeshane, of which they did. Wakasema in case of anything watafutwe. That was okay, stress moja ikanitoka. So the second stress yenye nikakuwa nayo sasa ni hii mambo ya huyu mtu amekufa, what next? Hiyo ndo embassy pia inaniuliza. Do you know the family waliniachia mzigo venye walinisaidia kuepuka story ya polisi, hivyo ndo waliniachia mzigo. Waliniambia, "Sheila, what are you going to do?" Mi nikaambia, "I don't know." Nikaambia, "Sasa tufanye aje, tumsafirishe ama?" Wakaniambia yes, ninaweza nikamsafirisha ama nimcriminate, then niwatumanishie jivu.
Jibu.
Mi nikasema it's okay.
Eh.
I knew they're going to support me a little on that. Mi nikasema it's okay. It's because it's already one day peke yake, you're not going to plan a burial with one day. Nikasema it's okay, let me go home ni rest, kuanzia kesho tuanze plan. Do you know, from there they were always avoiding me, hawataki ukimpigia, everyone are always busy, hakuna mwenye utampata like that.
Mm.
Sasa mi nimekaa na mwili 5 days, mwili bado iko hapo.
We.
Embassy nikawa call, nikawaelezea the family wako hivi na hivi, hawajataka kunisupport. Niliwaambia hadi bill ya hosi plus mortuary plus everything venye ninatumia, na nimepatiwa approximately of how much I'm going to spend kusafirisha mwili.
Mm.
Lazima ningetoa mwili from Nairobi West nipeleke Lee Funeral. So they're not supporting me.
Mm.
Mi ninaenda nina drain, sina do. So embassy nikawauliza, munaweza mkanisupport financially nisafirishe huyu mtu? Embassy waliniambia they don't support financially, though wanasaidianga venye watani lead venye I will Move from this step to this step. From mi nilishikwa na stress, niliamua mbaya mbaya Lang'ata. I called my family, nikaambia my family kuko hivi na hivi na hivi, mimi I'm not going to stress myself.
Eh. Mm.
Huyu mtu ataendelea kukaa morgue, mimi nitakuwa nashindanga nimetoka hapo nikienda morgue. Let me do it the way nitafanya. Mi nilienda nika set nini progress. I called my family, kujeni. We did a simple burial, tulimzika hapo Lang'ata and that was it. Walinyamaza, they never cared. Waliniulizanga, I guess after, cause nilimzika on the 20th, so after, let's say, 28th ndo nika receive text from the father eti ninasafirisha mwili when.
Mm.
Nikamuuliza ningetoa pesa wapi, ningetoa pesa wapi? Me, I called the embassy, nikaambia embassy wamekataa kunisupport and I texted them na baka embassy, unajua wanakutumianga baka all the price tag ya kila kitu yenye inahitajika from kuembalm, kusafirisha huyo mtu na kila kitu.
What? Mm. Mm.
It's too expensive, hata kuzika Kenya mara mia heri.
Mm.
So mi nikauliza embassy, naweza nikamzika?
Mm.
Embassy wakaniambia unaweza tu kamzika with the consent of the family.
Mm.
Nimetafuta the family, the answer that they gave me is do whatever you want to do. Hivyo ndo alinijibu, do whatever, whatever.
Mhm.
They hanged up. Mi nikasema whichever way mi nitakuwa nimefanya my own part, lakini nilikaa nikasema those people hawana utu at all. Nina stalkingi tu Facebook, naona they moved with their life, they don't, hawana.
Nanga wazungu wanao. We?
Mzee.
Mwana mlikuwa married, mlikuwa married.
Ai, luckily hatukuwa legally, alikuwa tu amefanywa hivi ya
Na ile ATM yake ulikuwa unajua password ya ATM? Ulikuwa unajua password ya ATM?
Si hiyo ndo imenisaidia kwa hizo vitu zote. That was the lucky thing.
Sikiza mam, sikiza mam. Kama alikuwa ameiweka open na bado hujaenda kwao kuonyesha kwamba ukapeana nini death certificate, bado kuna pesa anapatiwanga, unaweza endelea ku withdraw.
Ninaitoa na sifichi, naitoanga na nikigoogle ninaona na sikufichi.
Ah, good girl. Yo, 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 chekesha.
Listen, nani host, hebu nisikie. Nina googling na ninasikia eti it's bad.
Kuli kupigia makofi.
I swear to God, nilikuwa hebu
Sasa sikiza guys. Let me tell you, let me tell you, that's the benefit. Let me tell you. Unaona, as long as hiyo death certificate hujapeleka kwao.
Yes, and I do get it every third and first. Mimi natoanga, nilisema kama ni mbaya ni mbaya, wacha wanifuate for the States wakuja wanipeleke set.
Yes. Endelea kutoa kwa sababu hujapeleka death certificate kwamba amekufa. Basi hapo ndo benefit.
Na sijaendea bado na sina haraka.
Thank you.
Hivyo ndo nilisema.
Thank you. Yeah.
Hivyo ndo nilisema kwa sababu they never wanted to cooperate. Alafu the good thing I have all, niko na hizo documentation ya kila kitu.
Mm.
There's a time I tried to ask for advice.
Ba.
Kuna watu wenye walinitokea wakiniambia, oh, sijui ni mbaya, eti haufai kutumia, eti sijui serikali ikijua, sijui ikijua, sijui.
Wakome, wakome. Umeteseka peke yako mpaka ukazika peke Wapi?
Wapi?
yako. Endelea kutoa mpaka shughuli ya embassy.
Wapi?
Itangojea, acha nikwambie mam, toa toa haraka juu akikaa 3 months plus zipite, watasema anafaa kuwa amerudi kwao.
Aha.
Yeah. So endelea kutoa haraka iwezekanavyo.
Oh, sasa watasema aje eti anafaa kurudi kwao na embassy wanajua eti amedai.
Unaona? Ah, embassy imejua lakini kwao bank haijajua. Unaelewa? Si unajua kuna banki na kuna nini na nini.
Ah.
Mpaka upeleke birth death certificate.
Eh, na sina haraka ya kuipeleka anyway. Ile siku yenye wataifunga waifunge.
Hauna haraka, lakini ndo nakueleza kuwa sharp, hii maneno maneno nimeielewa nini? hapa Diani. Endelea kutoa kabla washtuke.
Mhm. Certificate. Yes.
6 months ikifika watashtuka, utakuwa umeshatoa a lot. Toa kila siku.
Yeah. Yeah, that's what I do.
Toa every week, every week, every week.
That's what
Toa the maximum amount.
hivyo hivyo ndo nafanyanga na naendanga hata bank za mbalimbali zuko ATMs, bank ya mbalimbali wakitaka kunitrack they track me kwa kila ATMs.
Good girl. Thank you. Alafu another thing, safiri uende hata Tanzania, utolee pia Tanzania, wajue huyu mtu bado ako alive, ana travel Africa. After 3 months hiyo passport ikienda ku expire, enda Tanzania tena, enda Uganda, tolea huko, rudi rudi hivyo, watajua mtu alikuwa Uganda.
Okay. Oh.
Eh, yes. So alikuachia shida peke yako mwanangu, niuliza haya maneno na
We. Hey, the exact thing yenye nilisema, the exact thing yenye nilisema waliniachia mzigo peke yangu, so that is it.
Mm.
Alafu baadaye after nimeshampigia wananiuliza eti
According to them, according to them and the bank, unajua embassy haitafanya anything, but according to them, to the bank, bado huyo mtu ako alive mpaka upeleke death certificate.
Yeah, that's true. That's true. Mimi embassy walinipigianga simu, I guess, was it April? Wakaniuliza Eti ninafaa kupeleka death certificate na nafaa nipeleke death certificate na passport yake and I don't know what they said.
Usipeleke sahi, ma'am.
Nilimjibu nikamwambia because they know my situation, because I was dealing with one person, I guess yeye ndo ana deal nao, nini, foreigners wenye wamekufia huko. Niliwaambia, you know the situation that I've gone through, niliachiwa mzigo yote peke yangu. Nikawambia I'm really going through depression, sijui hata kama nitaimake it, ila siku yenye nitafeel poa I will bring the death certificate. Mi sijaiendea, hata sina haraka ya kuiendea bado kwa saizi.
Good girl. Usiwe na haraka, ma'am. Usiwe na haraka.
Sina haraka ya kuiendea bado.
Hivyo ndio walifanyia rafiki yangu, hivyo ndio
Yes.
But it was hectic.
walifanyia.
Alafu unajua another one bad thing, kukuwa na mzungu it's good, lakini omba mzungu asiwahi fanyikiwa na kitu because no one will come through for you, not even your family.
Exactly.
Akili yao wanajiambianga si ameachiwa kitu.
Kuna pesa. Bas.
Yes, ameachiwa kitu. So wacha nikuambie, ushaiona ile favored, ushaiona ile you don't have time to mourn. Mi bila kuwadanganya, saizi ndio huwa at least naweza nikakwambia I'm grieving.
Una mourn.
You see that hiyo hizo nini, you will not mourn kwa sababu ni wewe unaangaliwa.
I understand you.
Oh, sijui nini inahitajika, endea huyo, unatoa pesa, sijui inahitajika, ni wewe.
Na ni stress.
So utapata time gani eti ya kukaa eti unaanza kusema eti unaanza kumourn? You won't.
Yeah? Yeah.
Alafu mara sijui eti oh, sijui hakuna.
Oh, utaliwa hospitali na hiyo anaiko tu mbele yako hapo.
Mi to be honest nilisimamia manili. Hmm?
Haya, acha nikuje.
Mimi to be honest nilisimamia matanga, mazishi na hospital bill and everything ya the guy personally by myself bila hata usaidizi wa anyone, not even my family members, not even everyone. Kila mtu anaangalianga, wanaona ah, si alikuwa na pesa, ebu ama wengine, ebu acha tuone kama bibi ya mzungu atachangisha like that, acha tuone kama atafungua WhatsApp group like that. So mimi nilikaa nikasema ah, the more anaendelea pia kukaa morgue, pia the bill inaendelea.
Jali.
So kama familia yake pia wanaongojea kuona eti mimi ndio I'll spend all that money kusafirisha mwili, I don't have the money. What I'm going to do?
Yes, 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 wacha nikwambie.
Yeah.
Mbona hao wazungu hata kama bwanako ungekuwa umeolewa na yeye nini legally. Alafu sasa wewe bwana ndio ako na marriage certificate huko kwao nini nini. Nakwambia wazungu ni mashetani, hauwezi pata shilingi. Watauza property ya mtu wafanye kila kitu, hawezi kukupea hata shilingi moja. Yaani wazungu ni wabaya. Rafiki yangu bwanake alikufa pia nje bwana rafiki yangu alikufa, wamezaa na yeye mtoto hapa na walikuwa wameoana legally married.
Hawa watu ni wabaya, mimi sikufichi, nilikuja kujua. Yeah.
Unajua hao watu walienda mpaka embassy ya nini ya UK, wakaenda mpaka embassy na hiyo wakati na huyu mama aka kanini aka kashosho kalikuanga akanaitwa nani, Elizabeth, alikuanga amepeana mpaka emergency visa ya kama kuna emergency mtu anaweza safiri.
Yes.
Huyu ni bibi wamekaa miaka mingi na wako na mtoto. Bwana amekufa huko. Wameongea na bwana asubuhi kufika saa 9 bwana alienda akashikwa na stroke akagonga miti akakufia hapo.
Uh-huh.
Sasa imagine walinyima huyu mama, walinyima, walienda mpaka wakablock kila njia. Asiwai aliapply visa, bwana alikaa 11 months kwa morgue. Bibi akita, unajua sasa yeye ni bibi yake anafaa aende na nini yake, yeye ndiye anafaa arelease bwana yake azikwe ama achomwe.
Uh-huh.
Huko wamekazana, wanamwambia tu just send the nini marriage certificate, tuchukue death certificate. Bila hiyo hawezi chukua. Walikuwa wanambembeleza hivi, lakini yeye naye akakuwa mjanja, akasema watu wakampea advice, wakamwambia ukipeana hizi vitu hata mtoto wako pia atasaulika. Wanataka wauze vitu za huyo mtu yote, wafanye kila kitu, wamalize kila kitu, alafu huyu hawatampea hata shilingi.
Yeah, that's true.
Alikatalia hiyo nini marriage certificate mpaka dakika ya mwisho walimtumania death certificate assign. Yani hawakutaka aende afike huko aone huyu mtu ako na nini na nini. Bahati yao ikawaramba, kiliwaramba ikatokelezea, kumbe huyu mzungu alikuwa ameandika vitu zake zote na manyumba zake zote alikuwa ameandika kwa nini, kwa will, na ikasemekana ameziandika zote kwa nani?
Mimi nili
Kwa bibi yake huku. Wale wazungu hawakuamini, ilibidi watume nini, si wamemfungia asiende mazishi, ikabidi watume hiyo death certificate aisign kwa email awarudishie, ndio waende wachome mtu wao huko.
Mm. Yeah.
Alafu huyo dem alinherit vitu za huyo mzee yote na bado sasa anakula pesa ya huyo mzee tena pesa mingi sana, na alipata cash money 80, 86 million cash money kwanza. Angekuwa mjinga Angepata hata shilingi moja.
Yeah, unakaanga unajanjaruka unafunguka macho. In fact, mtu akishakufa ndio you just open your eyes. Mimi nilisema nataka kuona kama watataka kujaribu kufuatilia vitu zake za huko, and for them kufuatilia hizo vitu za huko, definitely watahitaji death certificate, and that's why nilisema siendei saa hizi, 'cause ni kila kitu ni mimi niko nao.
Wewe
They never even offered. Alafu kenye ilinifanya hata niliwachukia with passion is that they never even offered hata ile tu eti unasikiange tunasema, "Oh my God, kwani uliamua basi mzike, but it's okay kama uliamua hivyo, we'll plan a day tukuje." Wanaongojea kusikia eti nitasema death certificate imeshatokea ni watumanishie.
Wachukue waende wachukue waclaim
Over my dead body, I can never do that.
wanataka hiyo death certificate, waende waclaim vitu za hiyo mzungu. Sasa wewe na wewe hizo vitu zake, hata ukipeana hiyo death certificate hazitakusaidia juu wewe hukuwa bibi yake ati kwa mmeandikiana mahali.
Yeah. Yeah, na pia siko huko.
Sasa wewe watese, wewe toa tu pesa penye unatembea.
Yes. Ni hivyo ndo exactly. Mi nilikaa nikasema hivyo. Kuna wenye walikuwa wananiambia, "Oh, sijui ati sijui it's bad, sijui serikali itanifuata."
Hadi vitu gani? Serikali gani ya US ndio inakufuata wewe? Kwani chekesha, kwani death certificate wewe ndio ni hospitali? Wewe si hospitali wewe je, bado hata wewe kwanza mwenyewe tangu huyo bwana akufe uko traumatized. Sasa hata una nguvu ya kuendea death certificate.
Sina hivyo the exact word yenye niliambia embassy, US embassy, when they called me to ask me for the certificate, whereas hadi hao wenyewe niliwapigia nikawaambia it's too much, na muangalie kusafirisha tu mwili from Kenya to the States ina cost how much, alafu uone.
So watakufanyia
Niliwaambia baka nikawaambia basi I thought they do help mi, nikawaambia wanisaidie alafu tuone venye tutafanya. Wakaniambia hiyo inakuanga between both families, either my family with the States family.
Sasa wewe hiyo pesa unatoa, hiyo pesa unatoa kwanza, hata hiyo pesa bado inalipa madeni yenye ulichukua ya watu, kulipa mogu, kufanya nini, kufanya nini. Lazima hiyo kadi ikusaidie ubalance kila kitu. Wewe uko traumatized, hata birth certificate huwezi endea, bado wakupatie time. Endelea kuvuna.
Yeah, hivyo ndo mi nilisema. Hey, but those people, they're totally heartless. Like, hey, we.
They are very heartless.
Mi niliwashangaa, mi niliwashangaa.
Jen, it happened to you hii mwaka, your incident?
Yeah, 3 months ago, March alidai March 15th.
Oh yeah.
And imagine the traumatizing thing is that alifika on the 14th and he died on that 14th night.
Na nikuulizeje, bwanako na yeye, mbona huyo mtu mbona alikuwa anasafiri akiwa mgonjwa hivyo?
How old was he? Ama alikuwa ni mzee sana?
Hapana, alikuwa 56.
Oh.
Alafu ngoja, mbona kama ni mtu mwenye amekuwa akikusaidia na kutumania pesa nini nini akiwa useme kule kwao, si unamconvince tu, ungekuwa unamconvince unamwambia juu hali yako si huwezi safiri na hiyo kitu.
Alikuwa na alikuwa na alafu Nilijaribu, Jasmine, Jasmine, I tried. Jasmine, I tried. At a point nilikaa nikasema kifo ya mtu, nilifika point nikaamini kifo inaweza ikakutoa tu. Hata wewe utakuwa umelala usiku, kifo tu ikuambie amka, enda nje uende ukanini, and then you go. 'Cause I swear to God, I tried my best kumconvince asikuje kama hayuko sawa.
Mimi najua baba ya watoto wangu alikufa na kidney failure, na najua vile kidney failure huwa inakaisha mtu.
But Hmm? Ete?
Baba watoto wangu Mwafrika alikufa na kidney failure, na mi najua kidney failure vile iko. Ukianza kuugua tu kidney, ati unaenda dialysis, wewe ni mtu mwenye haufai kuenda mbali, huwezi tumia kitu kama ndege, huwezi tumia gari muda mrefu. Yaani wewe ni mtu mwenye mrefu, yaani wewe ni mtu mwenye maisha yako ni hapo tu, ni wewe na hospitali na hapo. Sasa nikiimagine from US hiyo masaa yote hiyo ni kama how many hours? Ni kama 24 hours.
He did come, lakini tuseme tu siku yake ilikuwa imefika tu aende, kwa sababu alikuwa anakujanga hata na hiyo anafanya, alikuwa anakujanga anafanya hiyo dialysis yake huku.
Sasa ni more than 24.
That was not the first time though. Hiyo February akiwa ananiambia na plan kukuja, roho yangu tu ilikuwa inaogopa, roho yangu tu because the last year 2025 mwezi wa
Your inner spirit, your inner spirit ilikuwa inakwambia there is something which is yeah, your inner spirit ilikuwa ina communicate na wewe.
sana. Yeah, ina spirit yangu ilikuwa inakataa kabisa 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 kabisa. Ai, but it happened, it happened. Ah.
Pole sana.
Ndo tuna get nini through it, but mimi by the hata kenye ilikuwa inanipeanga stress ni hiyo mambo ya hiyo do yenye inaingianga hapo ndani. I've been using it, to be honest. Hata tagua kufa yenye amekufa hiyo mwezi wa tatu, ya mwezi wa nne nimezitoa, ya mwezi wa tano nimetoa, hii mwezi nimetoa, and I'll keep on kutoa hadi wakati yenye watajua wafunge. And if in case it's true wanafuatananga, wacha wanitafute.
Hawezi kukutafuta, watajua then watafunga nani after nini yake, passport yake ikisha expire, wakati wake wa kurudi ikisha nini, ndio wana check, ndio embassy inajua, hata embassy wanajua sahii amenini, lakini sasa watacheck nini yake, data yake itaonyesha masiku zake zime expire. So wale wa bank pia wanajuanga, si amechukua insurance nini, so insurance yake pia itaisha, so watajua. Wakishajua hizo vitu, basi itakuwa ni ndio watafunga ile nini, watafunga ile kadi. Huwa wanakafunga ndio for the wafuate wafanye investigation, wajue na imekuwa nini nini nini.
Yeah, settlement, yeah.
So unaona hata saa zingine mzungu anaweza akutoe pesa akutumie tumie na mkono yeye alafu.